Mashabiki 48 wa klabu ya Young Africans wapata neema ya kusafirishwa na serikali kwenda Afrika Kusini katika mchezo wa marudiano na klabu ya Mamelodi Sundowns. Kupitia press conference iliyofanywa na rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said, ameelezea zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, namnukuu: "Tunafahamu klabu yetu ya Young Africans Sports Club ina mchezo mwingine wa pili kule Afrika Kusini. Hivyo uongozi wenu umefanya jitihada za kupeleka ombi katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro la kusafirisha mashabiki kwa njia ya basi, na tunaishukuru wizara kwa kukubali ombi letu. Wizara itahudumia gharama zote za safari ya kuelekea Afrika Kusini yenye wanachama na mashabiki wetu 48, kuanzia nauli mpaka pesa ya kujikimu. Hivyo sisi Young Africans tunaishukuru sana wizara. Hapo mwanzo tulitangaza watu watakaosafiri walipaswa kuwa na shilingi 600,000 na tulipata watu 30. Niwahakikishie baada ya wizara kukubali kusafirisha wanachama na mashabiki wetu, zile 600,000 zitarudishwa kwa wenyewe. Niwatakie safari njema na nina imani safari yetu ya kurudi itakuwa nzuri, kwa kuwa tutarudi tukiwa tayari tumeshafuzu hatua ya nusu fainali." Hayo ndiyo maneno aliyoyazungumza rais wa klabu ya Young Africans Sports Club, Engineer Hersi Said, akiongea na wanahabari wakati wa kuwaaga wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao watasafiri kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya timu ya Mamelodi Sundowns pamoja na Young Africans Sports Club. Mchezo huo ambao utafanyika katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini. Mchezo huo utakuwa kati ya klabu ya Mamelodi Sundowns ambao watakuwa nyumbani pamoja na klabu ya Young Africans ambao watakuwa ugenini. Tuwatakie safari njema klabu ya Young Africans na hatimaye mchezo mwema, waende wakafanye vizuri, hatimaye wafuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali. Hii ni Mbayu TV, endelea kufuatilia taarifa zetu ambazo zinatoka kila siku. Pale Instagram waweza kutupata kwa jina la Mbayu TV. Jina langu ni TM Jasta TZ. Bye bye.